Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Siriel Mchembe, amewapongeza wananchi wa wilaya hiyo kwa kujitokeza kwa wingi kuchanja watoto wao chanjo ya Polio licha ya uvumi wa awali wa uwepo mambo ya kishirikina kuwa watoto wao watakuwa walemavu. Akizungumza kwenye kikao cha kutathmini zoezi hilo kilichofanyika halmashauri ya mji wa Handeni, mkuu huyo wa wilaya amesema kuwa kuna watu walileta uvumi kwamba chanjo sio salama, ila baada ya wananchi kupewa elimu wamejitokeza na kuchanja watoto wao kwa asilimia 110 kama anavyoeleza.
Tunawapongeza kwa kuelewa elimu iliyotolewa na wataalamu ya kwenda kinyume na yale mambo yaliyokuwa yanaelezwa yalikuwa ya imani potofu, ili tu wazazi hawa wasiwapeleke watoto wao kupata chanjo, matokeo yake watoto wapate polio na baadaye iwe shida kwenye familia. Naendelea kusisitiza kwa kina mama wote wa Handeni, tutakapozembea katika kuwapeleka watoto wetu kupata matone au chanjo yoyote ambayo wanastahili watoto kupata, ugonjwa wote ukimpata mtoto wako, mfano kama huu ulemavu wa polio, wewe ndio utawajibika kumlisha huyo mtoto, kumlea, kumfanyia huduma zote mpaka mtoto huyu atakapokuwa kuwa mtu mzima. Sio kazi ndogo.
Mganga mkuu halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Faisali Saidi amesema waliweka lengo la kuchanja watoto 20,715 ndani ya siku 4, ila baada ya elimu na hamasa makadirio hayo yalifikia watoto 22,959 sawa na asilimia 110, hivyo kuwataka wazazi wasidharau chanjo hizo.
Sisi tulikuwa na lengo la kuchanja watoto 20,715 na zoezi hili tulilifanya kwa siku 4, na mpaka kufikia siku ya 4 tulikuwa tumechanja watoto 22,959 sawa na asilimia 110.8. Chanjo ni muhimu sana kwa sababu lengo kubwa la chanjo ni kuongeza kinga ya mwili dhidi ya ugonjwa wa polio. Kama tulivyoripotiwa kwamba nchi jirani imeripoti kuwa na watoto ambao wameshaonekana kuwa na ugonjwa huu wa polio. Kwa hiyo ni rahisi watoto wetu pia kuambukizwa kwa sababu ya muingiliano. Kwa hiyo hizi chanjo kubwa kinachofanyika hapa ni kuwapa chanjo ambayo inawaongezea nguvu ya kinga yao ya mwili kujikinga na maambukizi pale yanapotokea.
Akielezea sababu ya wananchi wengi kujitokeza, makamu mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Hoseni Omari amesema ushirikiano baina ya viongozi, wataalamu na wananchi ndio sababu, hivyo kuwataka viongozi wa serikali za mitaa ya mji huo kuendelea kutoa hamasa.
Pia tunawashukuru sana wataalamu, wamewaelimisha wananchi, lakini pia viongozi. Sisi viongozi wa wananchi tumewaelimisha wananchi wetu, wameelewa, wakachanja na wamejitokeza kwa wingi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaelekeza viongozi wetu wa mitaa, wenye viti na wajumbe wa serikali za mtaa waendelee kuwahamasisha wananchi washiriki chanjo za aina yoyote ambazo zinajitokeza kwa ajili ya kinga ya magonjwa mbalimbali katika halmashauri yetu, na pia wawaeleze zile imani ambazo watu wanasema kwamba mtoto akichanjwa sijui anafanya nini. Hakuna hiyo kitu, chanjo ni salama.
Kwa mara ya mwisho Tanzania ilipata mgonjwa wa polio mwezi Julai mwaka 1996, lakini hivi karibuni nchini Malawi amebainika mgonjwa wa polio mwezi wa pili mwaka huu, hivyo serikali inahimiza chanjo kwa ajili ya kinga.
Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.